Nimelipokea ni wazo zuri na nimeona ni heshima kubwa ambayo huyu mama akaweza kuitumia kwa ajili ya kutueleza sisi wasichana, kwa maana sisi wasichana tukikaa mtaani maisha yanakuwa magumu na watoto ambao wanakuwa hawana misingi ya kielimu wanakuwa wengi, kwa sababu mama hawezi kumlea mtoto akiwa peke yake, ni uwezo ambao unakuwa mgumu, kwa sababu mama anapokuwa anamlea mtoto akiwa peke yake, mimi nalelewa na wazazi wangu, lakini na yule mtoto naye anatakiwa kulelewa na hawa wazazi. Unakuta mazingira yanakuwa magumu, hata yule mtoto anakuwa anashindwa kuendelea katika elimu. Hatua hii ni muhimu kwa sababu inatusaidia sisi mabinti ambao tumeacha shule katika umri mdogo, na endapo kama fursa itatokea tutaweza kuendelea na masomo na tukajikwamua katika familia, kwa sababu mazingira tunayoishi sasa hivi ni magumu. Endapo mtu unaweza ukapata nafasi ya kwenda shule, utaenda kusoma kwa bidii ili uweze kukilenga kile ambacho ulikuwa umekipanga.
Hatua hii ni muhimu kwa sababu elimu ni ukombozi wa maisha na bila elimu maisha ni hamna. Asilimia kubwa watu wengi ambao hawajasoma wanadharauliwa, ila ukiwa umesoma kidogo unaheshimika.
Hilo tamko mimi kwangu naona likaa ni zuri kwa sababu mtu unaweza ukawa umemaliza kama hivyo umeshahitimu, mimi nimeshahitimu masomo yangu, lakini kupata kwangu mimba sio kwamba ilikuwa tegemeo langu wala dhumuni langu, halikuwa dhumuni langu, ila ilitokea kama bahati mbaya tu. Baada ya hapo mimi nilikuwa na malengo yangu yatokanayo na hiyo elimu niliyokuwa nasoma. Kwa hiyo kutokana na kupata ile mimba, basi kwa sababu ni tamko la Magufuli alisema kwamba mtu akipata mimba hakubaliki kuendelea na masomo, ikabidi tu mimi nipumzike, ili ndio hivyo nikajifungua mpaka sasa nipo nyumbani. Lakini kama hivyo, yani sasa hivi fursa iliyotokea ni nzuri sana, hata mimi ningetamani, kwa sababu nilikuwa na malengo yangu mbeleni kutokana na hayo masomo yangu, nilikuwa nalenga kwamba nije kuwa nani mbeleni.
Nilipata mimba kwa sababu ya vishawishi. Ndiyo, nilikutana na mwanaume kulingana na mazingira yangu yalikuwa magumu, basi akawa ananisaidia pesa mbalimbali za matumizi na mahitaji ya pale nyumbani, akanishawishi niweze kuzaa ili tuweze kuoana, lakini mwisho wa siku nikajikuta nimezaa, alafu yeye akawa ndio hivyo hatujaendelea.
Ilikuwa ni mwaka gani ilikuwa ni mwaka gani na ulikuwa kidato cha ngapi wakati umepata ujauzito?
2013 nilikuwa form 3.
Nilishindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya vishawishi vya mitaani, hasa kwenye shule za mabweni. Wenzetu ambao tulikuwa tunaona wanakuja na vitu vizuri vizuri, na sisi mazingira nyumbani hayakuwa rafiki. Kwa hiyo njiani, hasa hasa njiani wakati naenda shule, ndipo nilipopata vishawishi na kupata ujauzito. Ni kwamba wanaume walikuwa wanatudanganya na vihela vidogodogo, muda mwingine bodaboda wanatupeleka shuleni. Basi mwisho wa siku kurudisha fadhila ndio hivyo, kutoa miili yetu, na mwisho wa siku nikapata mimba.
Ilikuwa mwaka gani na ulikuwa kidato cha ngapi?
Mwaka 2014 nilikuwa kidato cha tatu.
Nilipata mimba ilikuwa 2019, ijapo nilimaliza 2019 hiyo hiyo, lakini baada ya kumaliza ule mwezi wa 11, mwezi wa 12 tu nikadaka mimba. Na sababu zilizonifanya mimi nibebe mimba haraka, kwa sababu mimi nilivyokuwa shuleni kiukweli nilijitahidi sana kujitunza na sikukubali kushawishika na wanaume ili nifanye mapenzi. Lakini nilivyomaliza tu shule nikasema kutokana na ugumu wa mazingira ya nyumbani, kwa hiyo nikawa kuna vitu vya baadhi baadhi nilivyokuwa navikosa, lakini mwanaume akija labda kwa mfano ana hela hapa anakwambia mimi nakupenda sijui ni nini, afu una shida ya hela, akwambia tu hela hii hapa, basi vile vishawishi ndio vilivyonifanya mimi mpaka napata mimba, kwa sababu nikawa napokea zile hela na kubali kupokea lazima utoe. Sasa pale kwenye kutoa ndo nikapata mimba.
Yaani sikutarajia mimi kama nitaacha masomo, sababu ni vishawishi tu vya wanaume. Nilishawishiwa ndio maana nikaacha shule.
Ambapo ilikuwaje?
Ilitokea tu mimi nakupenda, nikamkubalia, baadaye akataka sex na mimi nikakubali, nikasex, sikujua kwamba nimepata mimba. Baadaye ndo nikajua miezi 4 sikwenda period. Nikahisi nina mimba, nikamwambia rafiki yangu, rafiki yangu akasema kweli una mimba. Kuna wengine walionishauri nikatoe, kuna wengine wakakataa, wakanishauri nisitoe. Nikaacha, sikutoa na ndio maana nikaacha shule.
Ilikuwa ni mwaka gani na ulikuwa kidato cha ngapi?
2019 nilikuwa kidato cha tatu. Kwa mimi hapa ninavyojua, nilipoacha hiyo shule kwa tamko la Rais Magufuli, alisema kwamba mtu akipata shule nanilea mimba shuleni haruhusiwi kuendelea na masomo. Anaweza akaenda kufungwa miaka 30 na aliyompa mimba anaenda kufungwa miaka 30. Ndio maana nikaacha shule.
Niliacha kuendelea na masomo kwa sababu nilipata mimba nikiwa shuleni, na sababu iliyofanya mpaka nikapata mimba, Ni vishawishi tu hivyo vidogo vidogo, na tamaa tu, kutamani kitu, unaona mwenzako ana kitu fulani unatamani. Wewe yani jinsi ya kukipata mtu yani mwingine anaweza, unaweza kuona mwenzako kanunuliwa kitu kizuri, alafu na shuleni niseme ni kama kuna makundi. Kwao kuna makundi mengine mazuri, mengine mabaya.
Ilikuwa mwaka gani na ulikuwa kidato cha ngapi?
Ilikuwa 2014, ilikuwa 2016, nilikuwa form 4 nakaribia na kufanya na mtihani.
Je, umepanga kutumia fursa hii kurudi shule kusoma ili kuendelea na masomo?
Ndiyo,
Mhm.
ndiyo, kwa sababu nitaenda kujiendeleza kielimu na nitakuwa mtu wa viwango vingine kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mhm. Mhm.
Shule nilikuwa naisoma, yani kurudi shuleni napenda, ila sio kwenye shule ile nilikuwa naisoma tena. Kwenye ile shule nikisema nirudi, mwenyewe nitaona aibu, hata kwa wanafunzi, hata walimu pia. Mimi naona kama watanidharau, wataniona kama mimi ni mzazi. Kwa hiyo yani hawataona umaana wa mimi kuendelea kunifundisha. Mimi binafsi ningependa kwamba wasichana wote waliopata mimba warudi mashuleni, ila kama kurudi mashuleni wasirudi shule ile ile waliokuwa wanaisomea, kama inawezekana ahamishwe shule nyingine. Lengo la kuhamisha shule nyingine, maana kule anakokuwa anaenda wanakuwa hawajui kwamba yule msichana ameshazaa, ila akirudi kwenye shule ile ile watajua kwamba huyu msichana, yani mimi nitakuwa chanzo cha wengine kuendelea kupata mimba na mimba za utotoni zitazidi. Kwa mimi ninachoshauri kwamba akipata mimba arudishwe shuleni, lakini ahamishwe shule nyingine.
Mimi kama mimi nilikuwa natamani nije kuwa mwanasheria.
Unadhani ndoto zako zimekufa au bado unaweza ukaziendeleza?
Eh?
Unadhani ndoto zako zimeishia hapo au unaweza ukaziendeleza?
Naweza nikajiendeleza kama fursa ikitokea.
Je, umepanga kutumia fursa hii kurudi shule uliokuwa unasoma ili kuendelea na masomo?
Hapana, kwa sababu mimba za utotoni zitakuwa nyingi, watoto mtaani wataongezeka, kwa sababu mbona mwingine atasema mbona yule fulani alitumuliwa karudi shule, na mimi ngoja nikipata mimba siwezi nikatoa nazaa, baada ya miaka kadhaa naenda nanilia shuleni.
Kwa nini?
Hilo tamko nimelisikia, lakini kwa upande wangu mimi hapana, sitaweza kuendelea. Kwa sababu nikisema nirudi darasani kabisa, sijui sekondari nianze kidato cha kwanza mpaka cha nne, itakuwa ni vigumu. Labda ningepata, labda tu nikaenda kwenye zile shule labda kama za ufundi au za vitu vingine, lakini kusema kwenda sekondari hapana, sitaweza. Kwa sababu nikisema niende huko, yani tayari ile akili yangu moja kwa moja hadi nije nikae kabisa nifikirie kwamba hapa nipo darasani, kurudi labda nikaenda tu kufanya kama hizi shule za ufundi, mbona nitakuwa nafanya kitu cha uhalisia na kinakuwa kinatoka moyoni. Lakini kusema niende nikaendelee na elimu tu hizi za nanileo za sekondari, hapana.